Tena kwa Think Big Media, mimi ni Maslin
Na mimi ni Ejide.
na karibu tena leo kwa sababu tunataka tuongelee mambo makubwa sana. Tuna habari nzuri kuhusu DV Lottery.
Yeah, sisi ni timu Think Big Media, timu ambayo ilikuja kwa pamoja ikasema itakuwa inawaletea mambo ya hela, mambo ya maisha na kila kitu chote kile ambacho unapaswa kujua katika maisha yako ya kila siku.
Maisha yako ya kila siku.
Kitu tu tunakuomba bonyeza hicho kidude chekundu hapo chini, usubscribe ili wakati tunapost video ukuwe mtu wa kwanza kuipata bila kuipewa na mtu mwingine yote ile.
Subscribe tafadhali. Sasa tunaongelea kila siku kuhusu pesa, kuhusu maisha kila siku, kuhusu maisha hapa Marekani.
Ndio. Ndio.
Lakini ukikumbuka vizuri, mwaka uliopita tuliweza kuwazungumzia kuhusu fursa ya kuja hapa Marekani.
Ndio.
Na hiyo fursa sasa imerudi.
Ndiyo, kitu kikubwa cha imerudi.
Sasa tunataka sasa tujui ni kipi kinaendelea bwana.
Yeah. Kwa sasa hivi unajua tunapokuwa tunazungumzia mambo ya hela ni vizuri ujue hizo hela kunazitafutia katika nchi gani na ni wapi, kwa sababu nchi zinakuwa zinazidiana kipato.
Ndiye gani? Si ndio?
Kuna nchi ambayo ukikuwa ndani katika hiyo nchi unaweza kupata kazi ambayo inakulipa hela nyingi, unafikia malengo yako.
Yeah.
Sasa katika watu ambao wamebahatika kwenda katika nchi za Ulaya, na kuna ndugu zetu bado wako kule nyumbani
Exact. Na wao wanataka kuje.
na sisi tunaendelea kusaka fursa gani mtu anaweza kutumia ili akuja hapa katika nchi za Ulaya.
Yeah. Fursa. Exactly.
Mwaka uliopita tuliwatangazia kama kuna njia ya kufanya mchezo wa Green Card Lottery.
Mchezo, yeah.
Kwa wale watu ambao walifanya, huu ni wakati mzuri wa kujua kama wewe ni mshindi au kama au hujashinda.
Na kama wewe hujashinda. Sasa yes, kabla hatujajua tarehe, hivi DV Lottery nini kwa watu ambao kama ni wewe ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu ama umeanguka tu kwa video yetu, DV Lottery ni nini?
Tutakuja kuambia tarehe. Ndio. Ndio. DV Lottery ni programa ambayo iliundwa na government au serikali ya Marekani kusaidia watu wahamiaji kutoka nchi yoyote duniani.
Zote duniani.
Uwe wapi na wapi, ukikuwa nje ya Marekani unaweza ukakuja kupitia DV Lottery.
Lottery.
Hakuna hela ambayo wanakuomba kwa hiyo DV Lottery. Kitu tu wanakuomba ili ujaze application ni wewe tu kuwa na high school diploma au secondary
Secondary, maanake secondary.
ya ukikuwa na secondary diploma ile ya msekondari unaweza ukaomba.
Yes.
Ukikuwa na masters, vyovyote vile wanataka tu mtu akuwe na elimu, amemaliza yale masomo ya high school, masomo 12.
DV Lottery inakupa fursa ya kuja hapa Marekani, unakuwa kama permanent resident ama mwananchi mtarajiwa.
Mwananchi mtarajiwa.
Watu wengi wana apply katika dunia nzima, na watu wengi ambao wanaongoza sana, unajua watu wanaongoza ni Warussia.
Ndio. Ndio. Imagine.
Isipokuwa Warussia, tukirudi Afrika, watu ambao wanaongoza Nigeria inaongoza, kuna Kenya, Liberia, hizo ni manchi kubwa ambazo zinaongoza, lakini yeah.
Nigeria, Kenya, Cote d'Ivoire, yes, hizo nchi. Na kinachosikitisha unakuta wale watu wetu wa pale nyumbani Burundi, Kongo, Tanzania ni ndugu ambao wana high school diploma, wanatimiza vigezo, lakini wanajitoa wenyewe, wanakuwa wanasema hivi vitu labda hawajui, hizo habari hawazipati.
Yes. Lakini wanatoa wenyewe wanasema sisi, yeah. Habari hii sasa tunawaambia kila siku, tunawaambia kabisa.
Si tunawaambia kila siku, tunawaambia. Sasa ndo maana hizi bahati zinapokuja, milango inapofunguka, unapaswa kuomba ndugu yangu, kwa sababu kumbuka, bila wewe kupigana hakuna ambaye atakuja kupigania, na bila kujionea huruma hakuna mwenye atakuonea huruma wewe mwenyewe.
Hata utakuwa na huruma. Yes, exactly.
Acha tuende kazi.
Yeah.
Wewe kama ni mmoja katika watu ambao mliomba hizo green card, ni muda wa kuangalia kama matokeo yametoka, au kama hukuomba mwaka uliopita kutegemea na njia hii au nyingine, jiandae mwaka huu.
Na njia ama nyingine.
Tutakuja kuwatangazia ni lini mtaanza kuomba, kisha ukuwe mtu wa kwanza kuomba, kwa sababu unaweza kubahatika. Nchi ambayo ina mamlaka duniani yote, ukienda kuishi huko, ni nchi ambayo inafungua milango kwa kila mtu, haswa kwa wale ambao mnakuwa mnataka kutafuta maisha.
Ukienda yeah. Kwa kila mtu kabisa.
Nawaambia ni ukweli, piganeni.
Yes. So, DV Lottery tuliweza, wengi waliweza kufanya application zao.
Yes, yes.
Walipomaliza kufanya application walipatia hiyo namba, ile confirmation number.
Ndio.
Ukishapata hiyo confirmation number, sasa muda umefika.
Ndio.
Unaweza tuambia tarehe?
Ya muda wa kuangalia kama wewe umeshinda ni tarehe 6 mwezi huu wa 5 unakuja.
Unakuja.
Hivi tuko mwezi wa 4, mwezi wa 5 tarehe 6 ndo utaanza kuangalia kama umeshinda.
Yes.
Kitu tutaombwa ni ile namba ya confirmation number. Na ndugu yangu hapa anataka waonyeshe, mtaviona kwenye skrini zenu hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza ukaangalia kama wewe umeshinda au kama umeshindwa.
Yes. Jinsi gani? Ama hujashinda, ama hujashinda. So, ikiwa wewe una simu ama una kompyuta, Ukienda kwa Google for example, tungoje tuanzie kwa Google kwa sababu itakuwa rahisi sana ili watu waweze kuelewa.
Ndio.
Okay? Huku kwa Google kitu unafanya tu unaandika DV Lottery, unaweka tu gov, itakuwa vizuri. Hii itapita na kuletea hii website ambayo inasema dvprogram.state.gov. Ndio website yenyewe tu moja ambayo inakupa fursa ya kuweza kuangalia result zako.
Yeah, msikuje kuibiwa.
Msikuje kuibiwa, msikuje kuangalia mahali pengine, kwa sababu ni vizuri muweze kuangalia kwa website ya government ya Marekani.
Ndio.
Ukishafika kwa hii website inafungua.
Naifungua.
Ukishafungua watakwambia thank you na vitu vingine vyote. Wewe utaweza kuclick ambao wanasema check status.
Yes.
Una click kwa wanasema check status. Ukifika hapa unaweka kwa continue, una click kwa continue. Sasa unapofika hapa wanakuambia enter
Information.
information.
Yeah.
Kitu naomba tu ni kuweka hiyo namba yako. Ni namba nyingi sana zile
Zile ambazo ziko kwa ile barua au kwa ile message ambayo uliona kwenye screen wakati umeweza kuomba.
Exactly, kwa sababu ni muhimu sana ili uweze kuwa na namba sahihi, na inaomba uweze kuangalia mara pili, kwa sababu unaweza kudhani umeshindwa, kumbe namba si sahihi.
Zote za yes. Ndio. Umeshinda, yeah. Yeah, kuna mtu mwingine ambaye aliwahi kutoangalia akakuja kuangalia nyuma, akakuja kushituka kumbe alikuwa ameshinda, miaka imeshapita. Ya, inauma sana. Endelea ndugu yangu.
So ukishatoka hapa sasa unaweka jina lako. Kama mimi, si unajua, si unaona kama hapa inakwambia invalid confirmation number, yani yenyewe inakwambia hata kama una confirmation number ambayo si sahihi, yeye mwenyewe inakwambia inapaswa kuwa na namba na ma characters.
Si sahihi. Unaona zinapaswa kuwa 16.
Sawa. Ya pili sasa unaweka jina ya familia.
Inachangana.
Kama jina yako familia ni kina Mwageni for example, inaomba hiyo ndio jina uweke.
Uweke hiyo. Sio majina yote mawili, ni jina moja.
Ila sio majina yote tu, jina moja tu.
Jina la ukoo au jina la familia.
Alafu unaendelea unaweka mwaka ulipozaliwa, year of birth. Yani siku, mwaka ambao ulizaliwa. Kama ni 1956, kama 95 ama 56, wewe mwenyewe unajua. Inaomba tu uweke namba ambayo ni sahihi.
Ndio.
Alafu kitu ya nne ni kuweza hii namba ambayo wenyewe wanakupa, na namba hii ina change kila wakati, kwa sababu ni namba ambayo inataka iangalie kama wewe si robot, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanafanya ujanja, wanatumikisha robot kwa kuweza kucheck result zao.
Ndio. Yeah. Labda tuko
So kama ya kwangu inaandika J T V M, unaweza kusubmit.
JT. Una Yeah.
Na nikifanya submission itaniambia, itanikataa kwa sababu confirmation number
Kwa siri namba isiyo yenyewe.
sio sahihi.
Yeah, hiyo confirmation number tunatumia ni ya kubuni buni tu ili tuwaonyeshe.
Tuwaonyeshe.
Sasa kwa mtu ambaye amesahau namba yake au ameipoteza anaweza kafanyaje naye?
Sasa kuna bahati, kuna wengi, baadhi yetu tumesahau namba kabisa, wengi wamesahau. So kama umesahau namba yako hiyo ya confirmation, kwa sababu confirmation ndio kama funguo ya kuweza kuangalia results zako, unaweza kwenda chini ya hii ambayo inasema confirmation number.
Yeah.
Kuna nafasi wanasema forget confirmation number. Si rahisi kuangalia kuona hii kitu, lakini muweze kuiangalia vizuri. Alafu kisha click hapa, una click tu hapa, inakupeleka sehemu ya kuweza kufanya nini, kuweza kufanya, kuna vitu ambavyo unataka kufanya.
Ya kupeleka sehemu nyingine.
Kitu ya kwanza uconfirm kama umeweka mwaka ulio sahihi.
Ndio.
Kama tuko 2023, maana yani ni katika 2023 ndio ulifanya application yako, sawa? Alafu watakuomba jina ya familia kama last slash family name, watakuomba jina lako sasa.
Ndio. Jina lako.
Kama wewe ni Mwageni for example, na afu jina lako ni Joshua, yani naomba uweke Joshua. Middle name inaweza kuwa kama sijui Kagera, something like that. Basi naomba uweke hapo. Then inaomba uweke mwezi ulipozaliwa.
Yeah.
Kumbuka hapa tunafanya nini? Tulisahau kila kitu.
Yeah, hatukumbuki.
Tulisahau confirmation number. Sasa inaomba uweke mwezi uliozaliwa, siku ulipozaliwa, afu na mwaka sasa.
Ndio. Ndio.
Sawa? Na mwaka sasa. Afu sasa inaomba uweke email. Kumbuka email ili ambayo inaambatana hiyo email ambayo uliweka siku ulikuwa na ulitumia kufanya application.
Ile ambayo ulitumia kwa kuomba, yeah.
Sijui kama ni Mark Maslin sijui @gmail.com, yani inaomba iwe hivyo hivyo ili kusikue
Yeah. Okay. Wizi. Wizi, yeah.
wizi ama mtu mwingine asitumie vitu vyako.
Yeah.
Alafu kitu ambayo inafuata ni kuweza tena kurudi kwa hiyo namba, ile ile namba.
Ile namba ile ile.
Sasa ukishamaliza kufanya hivyo vitu vyote kama vile ambavyo umesikia, kitu tu utaombwa, utapita na unaona kama congratulations umeshachaguliwa au hukuchaguliwa.
Au hakuchaguliwa. Yes.
Na nyuma ya hapo itakuja kuwa barua ambayo watakuja kutumia kwenye email yako ya kusema kama umeshinda kuingia Marekani kupitia DV Lottery.
Yes. Ni vizuri sana uweze kuweka namba iliyo sahihi, na kama umeshinda, congratulations, kwa sababu tunakutakia kabisa karibu tena, karibu hapa Marekani. Na katika video ambayo itafuata tutaweza kuambia kama sasa wewe umeshinda, vitu gani utaweza kufanya sasa.
Vitu gani utafanya? Yes.
Kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya ili uweze kukuja, yani kama umeshinda.
Hapo hapo. Yeah.
So katika video ambayo itakuja tutaweza kuambia vitu gani mtaweza kufanya wakati tu umeshinda Green Card Lottery.
Ndio. Yeah. Na kama wewe hukubahatika kushinda mwaka huu, kuna bahati nyingine inakuja. Mwezi wa 10 tutakuja kuwatangazia kama mwezi wa 9 hivi au mwezi wa 8 ni fursa gani unaweza kutumia kwa kucheza tena.
Yes. Kwa kucheza tena.
Kwa sababu hii ni kitu ambacho wanafanya kila mwaka, na kila mwaka unapaswa kujua ni tarehe gani wanafungua na ni tarehe gani wanafunga.
Yes.
Watu wengi wanakuwa wanakimbia kujaza tarehe za mwisho, na hizo tarehe za mwisho watu wengi wanakuwa wako najaza.
Wanakuwa kujaza.
Sasa ndio maana unapaswa kusubscribe hapa ili wakati tutakuja kuwatangazia kwa wale ambao hamkufanikiwa kushinda mwaka huu, mwaka mwingine mkuwe washindi. Tunataka watu wa East Africa, Congo, Tanzania, Burundi, Kenya wanaomba sana, ya Rwanda, nyi muombe kwa wingi.
Kenya wanaomba sana. Yes.
Muombe kwa wingi ili mjipatie bahati ya kuingia Marekani.
Thank you sana. Sisi ni team Think Big Media na tuweze kukutana katika video ifuatayo.
Msisahau kushare hii video na kusubscribe katika channel yetu, kwa sababu mnakuwa mnapitwa na habari.
Kusubscribe. Yes.